Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Kuleta picha hapo, unaona mzee maandamano, mzee wa kurusha mawe, mzee wa kung'oa reli. Haya, mzee maandamano, Raila Amolo Odinga. Mzee umetutesa sana Wajaka, umetuweka sana Wajaka, mpaka hizi matrap zingine imetumadharau. Kwa sababu gani wametumadharau? Kwa sababu ya kila siku unashindwa kura, kila siku unaibiwa kura. Kwani wao hujui kuiba? Raundi hii ilikuwa president ni wako. Raundi hii mtu angekuwa anaweka maandamano ni Ruto, lakini umelet down Wajaka, let down wasapota wako, umelet down Uhuru alikuwa na support, umelet down pesa Uhuru ameiba kwa serikali kukampenia wewe, umelet down. Unajua sometime tuongee ukweli, kama Wajaka tuongee ukweli. Huyu mzee ametutesa sana, huyu mzee ametuweka sana. Sahii ni tamu yake sasa basi, a mental somebody ape somebody cheo, kwa sababu umri yake imesapita kukuwa kiongozi, amewestia time. Hii ndio ilikuwa chance yake. Hii fujo sasa sagitoa wakati hiyo. How come Uhuru anakusupport na Uhuru ndio president of Kenya? Jeshi iko chini yake, polisi iko chini yake, IEBC iko chini yake, na bado unashindwa na Ruto ambao nyinyi umemwonyesha madharau, umemwonyesha kiburi, umemfanyia vibaya. Hey, ukweli Mungu halali, Mungu halali. Tuongee ukweli Wajaka, si kwa sababu utakasirika, tuongee ukweli. So maandamano anaweka inasaidia nini? Si jana nilikwambia Wajaka, hii maandamano inaweka wasaidia, inasaidia watu fulani ambayo wanakumadharau nyinyi, inasaidia kabila fulani ambayo wanakana nyinyi, inasaidia watu fulani ambayo wanaona nyinyi unafanya vitu ya ujinga, lakini hii maandamano inawasaidia hao, si hata nyinyi. Maandamano kama Raila Amolo Odinga anapenda Wajaluo kweli, kama Raila Amolo Odinga anajali haki Wajaluo kweli, kama Raila Amolo Odinga anataka cheo kweli, kama Raila Amolo Odinga anataka power kweli. Maandamano angeambia tufanye ni maandamano ya kusema sisi Wajaluo si wa Kenya, sisi ni Luo Republic. Kwa sababu gani nasema Luo Republic? Sisi ndio tunateseka sana kwa hizi vitu zote. Kwa maandamano sisi ndio tunateseka, sisi ndio tutapigwa tear gas, sisi ndio tutapigwa risasi, sisi ndio tutatukanwa na sisi ndio tutamadharawiwa. Unanipata? Kwa hii msimamo yetu ya maandamano. Pale gani tena tunateseka hapa kwa Kenya? Madharau ambayo watu wengine wako nao juu yetu ni juu sana, na sisi ndio tunawateteanga Kenya kwa mambo zingine. Hakuna kabila yoyote hapa Kenya tangu Kenya upate uhuru ameshawahi fanya maandamano, amepigwa tear gas, amepigwa risasi. Hakuna. Na hakuna kabila yoyote anaweza fanya maandamano mpaka serikali asikie ukweli, hii ni maandamano ya ukweli. Hakuna. Kwa nini nasema hii Kenya inatudhulumu Wajaka? Kwa nini nasema hii Kenya tunafaa sisi Wajaka tutengeneze nchi yetu inaita Luo Republic? Nikuambie kwa nini nasema hivyo? Haya, nisikizeni taratibu, ndio usiseme mimi niko na kabila. Nisikizeni taratibu, kwa nini nasema Wajaka watengeneze Luo Republic. One, sisi Wajaka ndio namba 3 kwa population ya Kenya. Sisi Wajaka ndio namba 3 kwa population ya Kenya. PS ikigawa, Wajaka hana hata PS moja. Cabinet ikigawa, Wajaka wako na cabinet moja tu. Polisi ikiandikwa, Wajaka wako wengi kwa polisi. Jeshi ikiandikwa, Wajaka wako wengi kwa jeshi. Ya pili, vitu ambayo zinatoka kwetu, vitu ambazo Zinatoka area zetu, haina market hapa Kenya. Wanatupiga vita na private sector. E.g. sukari zinatoka nje na Luoland iko na kampuni Muhoroni, Sony, Chemelil, zote zimekupa kampuni tatu kwa area moja ya sukari, alafu wamewacha hizo kampuni zimekufa, wanaenda kuchukua sukari kutoka Mexico kwa sababu Wajaluo wakifaidika watakuwa juu sana. Hiyo ni number one. Number two, Wajaluo ndio wasikazi samaki na wanafuatwa na watu wa Coast. Sisi sana sana samaki ndio kazi zetu, na tuko na samaki aina nyingi, tuko na samaki aina nyingi, na hizi samaki tunashika. Samaki zinakosa market, samaki ziuzwe hapa, mpaka wanatuletea samaki ya China kutoka nje mpaka hapa. Unasema sisi Wajaluo tukikuwa na Republic Luoland ni mbaya. Raila Amolo Odinga, kama unapenda Wajaluo bila unakupenda, please, maandamano ya kusema unga punguzwe, sukari punguzwe, hatutaki. Raundi hatutaki kusaidia watu, raundi hatutaki watu warambe tusaidie alafu waanze kutukana. Kama maisha yamepanda, wacha hizo kabila zingine wafanye maandamano, si wanasikia njaa. Kama serikali mbaya, wacha wasirika hao wengine wafanye maandamano. Sisi maandamano tukituwekea, kama wewe ni kiongozi ya ukweli, kiongozi soja, kiongozi hana uoga, kiongozi ako na msimamo, tuwekee maandamano tukisema sisi Luo si wa Kenya, we want our own country. Hiyo tutakusupport, lakini hiyo fala unatuletea kila siku, kila mwaka, kila mwaka, mwaka 5, mwaka 4, mwaka 2, unatuletea tuandamane, si maisha imepanda, tuandamane sijui nini nini. Hiyo ni ukumbafu, hiyo ni ujinga, hiyo ni useless. Wewe kama hutaki kiongozi, pea mjaluo mwingine fimbo. Kwa sababu gani? Wewe ni muoga, wewe hutaki kuwa president. Kama ungekuwa nataka president, raundi hii ungekaa kwa kiti, wapende wasipende, lakini umewachilia kwa njia ya ujinga, njia ya kumbafu, alafu unakuja tuambie umeibiwa. Kwani wewe utakuwa naibiwa kila siku mara 5? Hata mtoto yako hawezi repeat class mara 5. Utamtoa kwa shule kwa sababu gani? Hakichwa yake shiki chochote. Mzee umezeeka, ukweli wacha iseme. Joka nyanam, wacha tuseme ukweli. Kama inakuuma meza tu, lakini ukweli tuseme. Kitu kingine nasema, kwa nini Wajaka tunataka tujitoe? Hawa watu wako na madharau, hawa watu wako na matusi, hawa watu wako na ujinga. Wanaona hao ndio nalipa tax, wanaona kama tax yako ni useless, tax yako ni takataka. How come a tribe ambayo iko 3 in numbers? Hata ukienda Europe, hata ukienda America, wacha nikwambia America. America huwezi ndika black wote kazi, lazima mix. Hata ukienda America huwezi pata mtu wa black amefungua hoteli au amefungua factory, anaandika tu watu wa black tu. No, hata mix. Ataandika mzungu, ataandika black, ataandika wahindi, hata mix. Kwa nini? Ili usilete chuki. Lakini hapa Kenya wanagawana cheo kulingana na kabila, wanagawana kazi kulingana na kabila, alafu wanataka ulipe tax. Na si wacha niseme, si kwa baya. Population ya Somalia ni ngapi hapa Kenya? Wamepewa PS ngapi? Wamepewa cabinet ngapi? Wamepewa parts hizo makazi zingine ya serikali ngapi? Alafu nataka kuniambia Wajaluo huwezi pea hizo kazi kwa sababu hawakukupigia kura na population yetu na ushuru yetu. Ujinga tuache, ujinga tuache, ujinga tuache, ufala tuache. Hali population ya Kibera imetoshana na population ya Somalia, na hao umepewa. Like the video, share the video, support the channel.